Gilly Bonny Online TV.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa taarifa rasmi kufuatia ajali ya ndege iliyoua watu 19 mkoani Kagera, ambapo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameeleza kwamba baada ya kikao cha mawaziri maamuzi na maelekezo yametolewa, ambapo uchunguzi utaanza kufanyika ili kubaini nini chanzo cha ajali hiyo, huku akieleza kwamba wachunguzi hao ni wa ndani na wengine kutoka nje ya nchi. Unaweza ukamtizama hapa namna ambavyo Gerson Msigwa amezungumza hii leo mbele ya vyombo vya habari. Aidha, wakati uchunguzi ukiendelea, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, huyu ni Zuhura Yunus, alizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu ziara ya Rais Samia nchini China na Misri, ambapo alitoa pole kufuatia ajali hiyo ya ndege. Kisha akasema rais ameitisha kikao cha dharura cha baraza la mawaziri ambacho ndicho ambacho msemaji wa serikali amekuja kutolea taarifa hiyo rasmi.
Tuweze kuwajulisha wananchi juu ya nini kinaendelea kutoka serikalini. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka mnamo tarehe 6 ya mwezi huu Novemba mwaka 2022 nchi yetu ilipatwa na ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air ambayo ilitokea katika ziwa Victoria wakati ndege hii ikiwa inataka kutua katika uwanja wetu wa ndege wa Bukoba. Ajali hii ilihusisha ndege aina ya ATR 42-500 yenye namba PW 494 iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza lakini kupitia Bukoba. Na ndege hii ilikuwa na abiria 39 na wafanyakazi wa ndege wanne wakiwemo rubani, msaidizi wa rubani na maafisa usalama ndani ya ndege ya air hostess wawili. Ajali hii kama ambavyo mmepata taarifa imesababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kama 26 ambao wote wameshapatiwa matibabu na wamerejea majumbani. Sasa kufuatia ajali hii, leo tarehe 14 ya mwezi Novemba mwaka 2022, kikao cha baraza la mawaziri kikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimekutana hapa jijini Dodoma, na baraza la mawaziri limepokea taarifa ya awali ya ajali hii na hatua zilizochukuliwa baada ya ajali. Baraza la mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali pamoja na kupata mapendekezo ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara baada ya ajali kutokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza la Mawaziri limetoa maelekezo haya kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imetiliana saini katika mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara baada ya ajali ya anga kutokea. Kwa hivyo ni mwendelezo wa kutekeleza makubaliano hayo, ndio maana Baraza la Mawaziri limeelekeza wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi na baadaye watatoa taarifa juu ya chanzo cha ajali na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Kama tulivyowajulisha awali, uchunguzi huu umeshaanza. Baraza la Mawaziri pia limeelekeza vitengo vyote vinavyohusika na kukabiliana na majanga viimarishwe. Viimarishwe kwa namna gani? Ni kwa mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi kama nchi kuongeza uwezo zaidi ya tulionao sasa katika kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Sasa labda kwa sababu tunakwenda kwenye uchunguzi, ni vizuri ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania tujue kwamba ajali hizi zinapotokea ziko hatua tatu muhimu zinazofanyika katika uchunguzi. Ya kwanza ni timu ya uchunguzi wa ajali ya ndege ambayo inafanya uchunguzi wake na inatoa maelezo ya awali, yani accident bulletin, ndani ya siku 14. Lakini hii inafuatiwa na ripoti ya awali, yani preliminary report, ambayo inatolewa ndani ya siku 30. Na hatimaye tutamaliza na ripoti kamili, yani final report, ambayo inatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea.
Kwa hivyo hatua hizi zote zimeshaanza, na kama nilivyosema awali, Baraza la Mawaziri limeelekeza kwamba wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kuhakikisha wanafanya uchunguzi huu unakamilika, tunajua chanzo cha ajali na ushauri ambao utatolewa juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa baada ya ajali hii kutokea. Serikali inawaomba wananchi wote kuendelea kuwa watulivu wakati uchunguzi huu unafanyika, na mara baada ya uchunguzi utakapokamilika, matokeo yakitolewa, wananchi watajulishwa. Lakini zaidi ya hapo, Baraza la Mawaziri linawashukuru wote waliohusika katika uokozi mara baada ya ajali hii kutokea. Vyombo vyetu vya uokozi vya serikali na vyombo binafsi, lakini pia wananchi wa Bukoba wakiwemo wavuvi, wataalamu wetu wa afya ambao pia walihusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanatoa matibabu kwa majeruhi waliopata majeraha baada ya ajali hii. Kwa hivyo Baraza la Mawaziri linawashukuru na kuwapongeza wote ambao walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na madhara ya ajali hii. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kama kuna mtu ana swali, labda kuna mahali hapa kueleweka, namkaribisha. Lakini vinginevyo hiyo ndio taarifa ya maelekezo yaliyotolewa na Baraza la Mawaziri lililomalizika muda mfupi uliopita hapa jijini Dodoma. Naona maswali hakuna. Basi nawashukuru sana. Asanteni sana. Kuna swali? Ndio. Karibu.
Mheshimiwa msemaji na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, naomba nihoji swali moja kwamba ni maeneo gani zaidi yamepewa kipaumbele kwa ajili ya kufanyia uchunguzi?
Asante. Maeneo ya uchunguzi yote yanaainishwa na timu za wachunguzi, na pengine inaweza ikawa sio mahali sahihi sana kueleza eneo moja moja wapi na wapi, lakini taratibu zote za kimataifa ambazo zinaelekeza juu ya maeneo yanayopaswa kufanyiwa uchunguzi zinazingatiwa. Kama nilivyosema, nchi yetu imesaini mikataba ya kimataifa juu ya hatua zinazopaswa kutekelezwa katika kuchunguza ajali ya ndege inapotokea. Kwa hivyo zile hatua zote zitafuatwa moja baada ya nyingine. Inawezekana kuzichambua hapa ikawa ni kitu kirefu sana, na kuna makubaliano ya pamoja ya wataalamu wale watakapokuja hapa wakiangalia mazingira, watakaa na wataalamu wetu wa ndani kama ambavyo Baraza la Mawaziri limeagiza. Wataendelea kuyaainisha hayo maeneo ambayo yatakuwa yanachunguzwa, na inawezekana pengine kwa leo wakawa wameainisha maeneo kadhaa, lakini kesho wakaongeza maeneo mengine. Ndio.
Asante ndugu msemaji, mimi kwa majina naitwa Bakari Kiwingu, nimetokea AFM na swali langu la msingi liko hapa, serikali imejipangaje kuhakikisha sasa hizi ajali ambazo zinatokea mara kwa mara, tuna ushuhuda mzuri kwamba mwisho wa mwaka kuelekea mwisho wa mwaka ajali zimekuwa ni nyingi sana za barabarani, lakini serikali imejipangaje katika kuhakikisha sasa inaondoa hii changamoto, lakini kuna sheria gani ambayo zaidi inaweza ikawabana hawa madereva, baadhi ya madereva ambao wanaonekana si waangalifu kuelekea mwisho wa mwaka?
Sawa. Naona umepanua mjadala kidogo kwenda na kwenye ajali nyingine. Sheria zipo na nchi yetu inavyo vyombo vinavyosimamia usalama barabarani. Tunao traffic wetu wale, jeshi la polisi kupitia kitengo cha traffic wanafanya hiyo kazi, lakini nakubaliana na wewe kwamba kuelekea mwisho wa mwaka kumekuwa na matukio ya ajali, na muhimu kwanza niseme wakati huu na wakati mwingine wote, watumiaji wote wa vyombo vya moto tuhakikishe tunazingatia sheria zetu za usalama barabarani, zinafahamika. Lakini muhimu zaidi kwa hili la leo na tamko ambalo limetolewa na Baraza la Mawaziri ni maelekezo yaliyotolewa kwenye vitengo vyote vinavyohusika na kukabiliana na majanga kuhakikisha vinaimarishwa. Vinaimarishwaje? Yako mengi yanafanyika, lakini mojawapo ni hili ambalo tumelisema hivi karibuni kwamba serikali sasa imeanza mchakato wa kutunga sheria ya kusimamia majanga ambayo itakwenda kufanya mambo mengi likiwemo hilo la kuimarisha vyombo vyetu vya kukabiliana na majanga. Lakini kwa leo ilikuwa ni taarifa ya kuhusiana na ajali ya ndege ya Precision, na haya ndio maelekezo yaliyotolewa na Baraza la Mawaziri. Hatuwezi kusema mengi kwa sababu uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo uchunguzi utakapokamilika, utakapotolewa, basi na serikali itaona kama kuna maeneo mapya ya kuchukua hatua, tutachukua hatua, lakini muhimu zaidi kwa sasa ni kuimarisha vitengo vyetu vya kukabiliana na majanga. Ndio, asante sana. Naona maswali yamekuwa mengi baada ya kuwa yamekatika.
Asante msemaji. Naitwa Joyce Mwakalinga kutoka Azam TV.
Ndiyo.
Kama nimekusikia vizuri, umesema kwamba kazi imeshaanza, lakini hata hapa pia wakati unajibu hilo umesema uchunguzi unaendelea, lakini ndio kwanza maelekezo yametolewa. Sasa naomba tu ufafanuzi hapo. Ndio inaanza rasmi leo, kesho ama imeanza toka jana?
Asante. Uchunguzi wa ajali hii ulianza tangu tarehe 6 Novemba. Siku ile ile ya ajali, uchunguzi ulianza kwa kutumia kitengo chetu cha uchunguzi wa ajali za ndege. Na siku ya pili wataalamu kutoka ATR, ile kampuni inayotengeneza ndege, kwa mujibu wa taratibu, na hizi ni taratibu za kimataifa za kukabiliana na ajali za ndege, walifika wale wataalamu na wataalamu wengine watakuja. Uchunguzi huu utafanyika kwa muda, lakini ndio kama ninavyosema, kwa mujibu wa taratibu kuna taarifa ile ya awali unaipata ndani ya siku 14, lakini kuna taarifa itakuja ya siku 30. Sasa tarehe 6 Novemba mpaka leo siku 14 bado. Kwa kuna taarifa itatolewa ya awali kwa siku 14, lakini kuna taarifa itatolewa ya siku 30 na baada ya hapo ndani ya miezi 12. Kwa hiyo ni hizo tatu. Lakini uchunguzi, Mwakalinga, umeshaanza tangu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.